TV, we believe in change. Asante.
Jamani, Bwana wabariki. Imba kombolewa wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God, Reverend Dr. Barnabas Weston Mtokambali, tarehe 24 mwezi huu wa 9 mwaka 2023, kwa utukufu wa Mungu Baba na kwa upanuzi wa ufalme wake. Amen.
Kanisa hili kwa kujitoa kwenu, kwa kumjengea Mungu nyumba nzuri namna hii. Hongereni sana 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 baraza la wazee, washirika wote, mchungaji na mke wake kwa maono haya. Hakika kanisa linapendeza. Haleluya! Kwa kweli Mungu awabariki sana sana kwa kumtanguliza Mungu katika kulijenga hekalu lake. Na Mungu siku zote huwa anapendezwa na hekalu zuri. Kwa naomba mlitunze na mlifanye liendelee kupendeza hivi miaka yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana sana. Basi ngoja tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunaliadhimisha jina lako na kuibariki jina lako. Baba, umekuwa pamoja nasi katika sifa na katika uimbaji na mambo mbalimbali. Kila sasa Baba mtakatifu, nakwenda kunena nasi tena, kutupa chakula kingine cha kiroho, na mwinua mpaka mafuta mtumishi wako katibu mkuu, ukamtumie kama chombo chako Bwana. Kile ambacho umempa kulinena jioni ya leo, naomba mpake Bwana mafuta yako, mpe, shika ulimi wake Bwana, ili akaseme yote ambayo Mungu umeweka katika kinywa chake. Na mweka mikononi mwako katika jina la Yesu, amen.
Heshima, taadhima na unyenyekevu mkubwa, nipende kutambua uwepo wa viongozi wote hao ndani ya kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu, ambaye yeye kwa uwezo wake na kibali chake ametoa idhini jioni ya leo niweze kusimama katika madhabahu haya, kwa sababu nilikuwa na jukumu lingine. Kwa maombi niliyopewa nikasema nitajitahidi kadri Mungu atakavyonijalia, basi na mimi niweze kuhudhuria tukio hili la historia katika kanisa hili. Lakini la pili nimshukuru Mchungaji Selemani kwa sababu yeye ndo aliona kwamba na mimi naweza kuwa miongoni mwa watu ambao tutahudhuria hafla hii ya kuweza kuzindua kanisa hili. Ninakushukuru sana mchungaji. Hatujafahamiana naye muda mrefu, lakini kwa muda huu mchache amekuwa ni mtu wangu wa karibu, miongoni mwa watu wangu wa karibu katika wilaya yangu ya Shinyanga. Kwa hiyo mchungaji, nimekuja kwa heshima kubwa na ninashukuru ulitambua ratiba yangu na ukasema, alivyonipokea ameniambia, Mheshimiwa DC, haujawahi sana wala Hujachelewa sana. Kwa hiyo nipo ndani ya muda, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi nashukuru sana, na ninashukuru sana kwa sababu jukwaa hili ni tofauti na majukwaa yetu ya kawaida. Unapokuwa hapa, hili ni jukwaa lingine kabisa, huwezi kufananisha na yale majukwaa yetu ya kazi zetu za kila siku. Na ndio maana nikasema mchungaji, vyote nitakavyojaliwa kwa uwezo wa Mungu, hata kama nilikuwepo kanisa hili, lakini linapozinduliwa kwa mara ya kwanza kama ulivyoniambia, na mimi niwe miongoni mwa wale ambao nitasimama katika madhabahu haya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, nina maana kwamba upako wote kuanzia leo hii utakao unapita katika madhabahu haya na jengo hili la kanisa letu, nina imani maombi yote yatakayokuwa yanafanywa na mimi nitakuwa miongoni mwa wale wanaotiwa katika maombi. Kwa baada ya maneno haya ya utangulizi, sasa nijitambulishe. Nafahamu wengi hatujafahamiana zaidi, sio mgeni sana, sio mwenyeji sana. Nilihamishiwa wilaya ya Shinyanga mnamo tarehe 25 mwezi wa kwanza baada ya Mheshimiwa Rais kuamua kunibadilishia kituo cha kazi. Kabla ya hapa nilikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kwimba, mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Rais ikampendeza sasa kwa wakati na muda kama huu nije nimsaidie sehemu inayoitwa Shinyanga. Kwa hiyo kwa kipindi hicho chote ambacho mamlaka itaendelea kuniamini, nitaendelea kuitumikia wilaya ya Shinyanga mpaka hapo mamlaka itakapoamua vinginevyo. Kwa majina mimi naitwa Johari Musa Samizi, ambaye kwa sasa kama nilivyotangulia kuzungumza ndiye mkuu wa wilaya ya Shinyanga. Baba Askofu, kwa ridhaa yako, manake hata kanisani kuna itifaki. Mkubwa ni mkubwa tu. Baba Askofu, kwa ridhaa yako na mimi nimejitambulisha, lakini nimeona niseme furaha yangu kwa kualikwa leo kwa mara ya kwanza, lakini pia nimekutana na viongozi wa kiroho ambao na imani nikitoka na huu mkono hapa, baba watoto yuko mbali, nisingempa mtu mwingine mpaka ningefika nyumbani, lakini bahati mbaya akapita leo naye na safari za kikazi anaelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo mkono huu ataupata. Kuna binti yangu naishi naye, naye tena kupata huu upako kwa mara ya kwanza. Mimi tu niwaombe viongozi wa dini, hata sisi viongozi, kama nilivyotangulia kuzungumza, nimependa kutumia neno jukwaa. Najua haya ni madhabahu, ndio maana nasema yana tofauti na yale majukwaa ya kila siku tunayoyatumia. Kwa hiyo mimi niwaombe kiasi kwamba mipaka ambayo tunashindwa kuiweka kwa vizazi vyetu, tunasababisha kizazi hiki kiharibike. Halafu baadaye huwa najiuliza sijui tutamlaumu nani? Kwa sababu jukumu la kwanza kabisa la kuhakikisha jamii inakuwa, nchi inakuwa ni ngazi ya familia. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu, sisi sote tunatoka katika ngazi ya familia. Tuwe makini sana na teknolojia iliyopo sasa, kwa sababu asilimia kubwa ya teknolojia ina faida na hasara. Lakini sisi tulio wengi tunaangalia yale athari mbaya kuliko athari nzuri. Tunatumia mitandao ya kijamii kinyume na taratibu ya maagizo ya viongozi wetu wa dini, wakati katika mitandao hiyo hiyo tukiitumia vema tutapata mambo mema na ya kumpendeza Mungu, lakini pia kustawisha jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo ninawaomba sana viongozi wangu katika madhabahu yenu, msichoke kutukumbusha kuhusu malezi na maadili ya vizazi vyetu, kwa sababu kizazi hichi ndiyo taifa. Mahafali ya darasa la saba muda sio muda mfupi uliopita, yani hata dakika 10 hazijaisha, nikasema niunganishe. Nimejaribu kuongea na wazazi pale na watoto.
Hii ni marathon. Injili sio mbio za mita 100. Injili ni mbio za kupokezana vijiti. Kuna raundi itapita, mtu mwingine atapokea. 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 Hii ni marathon, hii ni mbio ndefu. Kwenye mashindano ya mbio ndefu ni wajinga pekee ndio wanakurupuka. Na ukiona wako mbele, watoto wanashangilia. Wala kuzunguka uwanja mara 12. Kama kuzunguka uwanja mara 12 sio mchezo. Raundi ya kwanza, raundi ya pili, Raundi ya tatu, raundi ya nne. Tuko kwenye game tangu mwaka 1939 hivi unapotuona. Mtu amekuja juzi tu na watu wanakurupuka. Subirini hata ifike saa 11, saa 11 angalau saa 10. Wamekuja hapa watu wana ajenda, wanasema hivi, tunalifuta kanisa la TAG kitaifa na vyombo vya habari na ma TV. Ndio wale walikuwa wanakurupuka. Baba, hii ngoma ni mara 12. Raundi ya kwanza, raundi ya pili, unaweza kutazama. Sisi ndio tumetangaza miaka 10 ya mavuno, tumemaliza, tumebandika, tumetangaza miaka 13 ya moto wa uamsho. Na ngoma inasonga mbele, na ngoma inasonga mbele, na ngoma inasonga mbele, na ngoma inasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na bado Bwana ndio anainua mashine mpya, ndio kwanza ziko fiti mpya kabisa, mpya kabisa. Mashine kama hii ni mpya kabisa, ndio imetoka mbinguni. Hii ni mashine mpya kabisa inaingia Shinyanga mjini. Hii ni mashine mpya kabisa, mashine mpya kabisa. Hii ni mashine mpya kabisa inatikisa anga la Shinyanga. Mashine mpya kabisa, mashine mpya kabisa, mashine mpya kabisa. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Baki na imani yako, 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 baki na imani yako. Tangaza msimamo, tangaza msimamo, tangaza msimamo, tangaza msimamo, tangaza msimamo, tangaza msimamo. Hatuamini maji, tunamwamini Yesu. Hatuamini vitambaa, tunamwamini Yesu. Hatuamini waongo, tunamwamini Yesu. Vinavuma lakini vimetoka wapi? Vina nguvu lakini vimetoka wapi? Ni moto lakini umetoka wapi? Ni vya ghafla lakini vimetoka wapi? Tunamjua mmoja, jina lake anaitwa Yesu. Ukiona kasi yake ni kasi ya kweli, ukiona nguvu yake ni nguvu ya kweli, ukiona moto wake ni moto wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kukatokea ghafla, lakini ile ghafla ilitoka juu. Kukatokea nguvu, lakini ile nguvu ilitoka juu. Kukatokea upepo, lakini ule upepo ulitoka juu. Kukatokea roho, lakini ule roho alitoka juu. Kukatokea moto, lakini ule moto ulitoka juu. Hawa wameutoa wapi? Watu wamepanda ndege wanaenda kutafuta upako. Wameenda Nigeria, eti wamerudi na upako. Upako unatoka Nigeria. Kabisa. Ikatupa fimbo ya kwanza, katupa fimbo ya pili, katupa fimbo ya tatu, katupa fimbo ya nne, katupa fimbo ya tano, katupa fimbo ya sita, katupa fimbo ya saba. Yaani Mungu bila, shetani saba. Shetani anaongoza kwenye mechi, kashapiga mabao saba. Anasema bado Musa hujaelewa bado. Akaongeza mwingine wa nane, akaongeza mwingine wa tisa. Ngapi hizo? 9 bila. Akaongeza wa 10, akaongeza na 11. Musa ngapi hizo? 11 bila. Akaongeza na mwingine. Sisi zilipigwa sijui wachawi walikuwa wangapi. Fimbo zao zote zikageuka kuwa nyoka. Ndipo namuona marathon fimbo wa Musa anaanza. Utamtaka mjini fimbo ya Musa. Namuona fimbo alipoitupa ile fimbo chini ikageuka ikawa nyoka. Alafu anaanza na moja, akaanza na wa kwanza, akarudisha goli la kwanza, nyoka ameingia ndani, akarudisha goli la pili, akameza wa pili, nyoka
TV, we believe in change. Asante.